Pride.
Tumeshuhudia mizigo mikubwa inaingia na kutoka, japo hatujafikia ile target tunayotarajia. Lakini kuna mambo ambayo kamati tunaomba kuishauri serikali. Tunahitaji mradi huu kama ulivyokuwa umepangwa uweze kukamilika kwa muda uliopangwa ili bandari hii iweze kufanya kazi, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam ni bandari inayotegemewa na nchi zinazotuzunguka. Kuna mataifa ya nchi jirani yanategemea nguvu kubwa ya mradi wa bandari, lakini tunaishauri serikali kuisimamia mamlaka ya bandari kuhakikisha miundombinu ya reli iweze kufika haraka ili iweze kuendana na ukuaji wa haraka ambao saizi wafanyabiashara wengi wameanza kuiamini bandari ya Dar es Salaam. Sasa waitumie kama fursa ambayo itawasaidia kuchukua mzigo na kuupeleka eneo husika kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, bado tunaishauri serikali kuharakisha na kusimamia ule mradi wa ICD ya Kwala ambayo itasaidia sana kupunguza msongamano kwenye eneo la bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya nchi kavu ya Kwala tumepita, tumeiangalia, lakini bado tunahitaji iende haraka sana. Kwa hiyo tunawaomba mkurugenzi wa mamlaka ya bandari akishirikiana na mkurugenzi wa TRC waweze kukamilisha eneo lile, na tungependa zaidi lile eneo liweze kukamilika haraka ili msongamano uweze kutoweka. Bandari zote duniani, bandari inayofanya kazi vizuri ni ile ambayo hutakuta kuna msongamano wa kontena au magari kama tunavyoshuhudia sisi. Tunapenda bandari iwe tu ili iweze kufanya kazi kwa urahisi na kutoa huduma ambayo wananchi au wafanyabiashara wangependa iende kwa haraka zaidi. Lakini bado tunahitaji uwekaji rasilimali watu ambao utasaidia sana kupunguza msongamano ambao tunauona hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mwisho, tunawaomba wafanyakazi. Bandari nyingi zinakosa kuaminiwa kwa sababu ya uaminifu mdogo wa watumishi. Tunashukuru visa vingi kwa sasa bandari ya Dar es Salaam vimeanza kutoweka. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba ule uzalendo na uadilifu uwepo kwa kiwango kikubwa sana, ili bandari hii iwe kishawishi kwa watu wengi ambao wangependa iweze kuitumia, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na shida kidogo sana kwenye hii bandari. Mizigo mingi ilikuwa inakuja, lakini baadaye inakuwa katika mazingira ambayo kuna udokozi umefanywa hasa kwenye maeneo ya magari. Sasa naomba hili mamlaka husika iweze kuangalia kile kitengo cha security kwa kiwango cha hali ya juu ili watu wawe na amani, waweze kuitumia bandari hii bila kuwa na wasiwasi. Asante.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa kuja kitengo hiki cha bandari kuja kuona kazi inavyoendelea. Muhimu tu ni kwamba kazi ya Bunge ni kuisimamia serikali, kutoa fedha, lakini pia kuja kuangalia kwamba fedha walizotenga zinafanya kazi iliyokusudiwa. Na sisi kama serikali tunafurahi sana wanapokuja kwa sababu wanaweza kuangalia changamoto, lakini pia wanaweza kuona maendeleo, lakini pia kutoa ushauri na kutoa maelekezo pale inapobidi. Nadhani mmemsikia mwenyekiti. Na sisi kwa upande wa serikali ambacho tunaweza tukasema kwamba sasa hivi tunaona bandari yetu ya Dar es Salaam imeendelea kuboreshwa, imeendelea kupanua kazi, wigo wa kazi, na imeendelea kuaminika na watumiaji mbalimbali ambao tuna nchi nyingi sana ambazo zinaizunguka Tanzania.
Ambazo ni landlocked countries, yani nchi ambazo haziwezi zikafika bandarini na wanategemea bandari ya Dar es Salaam ndio ihudumie. Na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba bandari hii inaboreka kwa kiasi kikubwa ili iwe ndo bandari bora kwa Afrika Mashariki na Kati. Na tunaona kila kunapokucha wale watumiaji wameendelea kuiamini na kuipenda bandari hii. Mnavyoona uwekezaji mkubwa huu ni kuongeza tu ufanisi wa bandari, kutumia muda mfupi wa kutoa mizigo bandarini. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaamini wenzetu wa bandari, kwa kweli kumekuwa na maendeleo makubwa sana, kumekuwa na kubadilika kukubwa sana kwa tabia, na sasa tunaona wenzetu wanaotumia bandari wanatusifia na wanaisifia bandari ya Dar es Salaam. Na mimi nichukue nafasi hii kutoa rai kwa nchi na wafanyabiashara kwamba kwa kweli bandari ya Dar es Salaam imezidi kuboreka, imezidi kuimarika na kwa kweli kazi zinakwenda kwa haraka. Zamani tulikuwa tupokei magari roro, sasa hivi kwa kweli mmeona meli kubwa zinatua na magari yanashushwa na yanatoka kwa uharaka. Sasa kuhusu maelekezo ya kamati, naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu wa Tanzania kwamba kama serikali na kama wizara tunaendelea kuisimamia bandari kuhakikisha kwamba kazi zote ambazo zimepangwa zinakamilika kwa muda ili tuendelee kuleta ufanisi katika bandari. Na tuna watu wawili hapa, tuna watu wa bandari, tuna watu wa reli pia, ambao ili bandari iweze kuwa na ufanisi ni kutoa mizigo haraka bandarini. Lakini tunaona bandari haiwezi ikajaza mizigo yote. Tuna eneo la kontena pale Kwala, lakini ambalo linaunganishwa pia na reli hii ya standard gauge railway, ambapo tunahimiza, na kama hapa tulipo ni kwamba reli tatu zitaingia zote bandarini, ambayo ni pamoja na SGR, ili kuhakikisha kwamba mizigo inatoka haraka kutoka bandarini. Kwa na mimi niwaagize kama naibu waziri wa wizara, wenzetu wa railways na bandari kwa pamoja wahakikishe kwamba wanaharakisha kukamilisha miundombinu ya reli inayoingia bandarini ili kuweza kutoa mizigo haraka. Kitu ambacho nataka niwahakikishie Watanzania ni kwamba kwenye swala la bandari ni mkakati ama ni mradi wa kimkakati ambao serikali imechukulia kwa kipaumbele kikubwa sana, na nishukuru tu ama niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipanga vizuri swala la fedha na kuhakikisha kwamba bandari hii inakamilika kama ilivyosanifiwa na kwa muda sahihi, ndicho kitu ambacho sisi kama serikali tunakisimamia. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kazi zote zitakamilika kama zilivyopangwa na tunategemea bandari yetu iwe kati ya bandari bora inayokubalika na inayoaminika katika Afrika Mashariki na Kati.
Asante.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu imetembelea bandari ya Dar es Salaam, lakini na kipekee sababu ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam ni kuangalia mradi mkubwa wa kimkakati ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, ametupatia mradi huu ambao unajulikana kama Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Mradi huu ni mradi mkubwa sana na wa kihistoria katika nchi yetu, especially katika hii industry ya bandari. Na wameweza kuona mradi huu unaendelea na umeshafikia asilimia 90 overall mradi huu, lakini kuna magati, kwa mfano gati namba 0 kwa ajili ya magari umeshakamilika asilimia 100 na unatumika. Vile vile gati namba 1 mpaka 7 na yenyewe imekamilika kwa asilimia 100 unatumika. Sasa hivi sehemu iliyobakia ambayo iko na asilimia 90 ni upanuzi wa lango la kuingilia meli na sehemu ya kugeuzia meli ambayo ndio hatua ya mwisho wa mradi unaendelea asilimia 90. Lakini vile vile na kama mlivyoona hapo kuna mradi mwingine wa kuingiza miundombinu ya reli ndani ya bandari, mradi wa SGR pamoja na mradi wa Meter Gauge na Cape Gauge kwa ajili ya reli ya Tazara. Vyote hivyo na mradi unaendelea kama vizuri kama ulivyosikia, na sisi tu kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tunachukua maelekezo ya kamati ya Bunge ya miundombinu kwa ajili ya kuyafanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo ili tuweze kuboresha miundombinu ya bandari na tupate mizigo mingi kwa ajili ya faida ya nchi na hata kwa nchi za jirani ambazo zinategemea bandari hii ya Dar es Salaam.
Ufanisi ukoje kwa sasa katika bandari ya Dar es Salaam?
Ufanisi umeongezeka kwa asilimia kubwa sana kwenye upande wa bandari ya Dar es Salaam. Tukianza na kwenye kuhudumia meli za magari, tumeweza kuona sasa hivi kwa ukanda huu wa kati na ukanda wa kusini na Afrika Mashariki, Bandari ya Dar es Salaam inafanya vizuri katika kuhudumia magari na tunaweza kuhudumia magari mengi zaidi kama mlivyoona, na nchi nyingi za jirani zimeanza kutumia bandari yetu kwa kutumia magari kwa asilimia kubwa. Lakini vile vile ufanisi kwenye meli za kawaida za kichele kuanzia berth namba 1 mpaka 7 na yenyewe umeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Meli ambayo zamani ilikuwa inatumia siku 7 hadi 10 sasa hivi inatumia siku 3 kuhudumiwa ya tani 50,000 ya mizigo ya general cargo ama mizigo ya clinker na nafaka mbalimbali. Kwa hiyo ni ufanisi mkubwa sana katika bandari ya Dar es Salaam. Yeah.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.